Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa, mpendwa na ndugu msikilizaji, na wewe unanitizama popote pale ulipo. Kumbuka kuna mafundisho mengi ambayo yanahusu neno la Mungu katika chaneli yangu ya YouTube. Unaweza kwenda pale ukafuatilia mafundisho hayo. Mpendwa, leo nina ujumbe kwako unaosema kwamba ghadhabu ya Mungu iko juu yako mpendwa. Wewe unanisikiliza na unanitizama, wengi tunapenda kusema kwamba Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, lakini hatujui kwamba sisi wenyewe tumeukataa upendo wa Mungu kwetu, na upendo wa Mungu katika maisha yetu unakamilika pindi tunapompokea Yesu Kristo. Lakini walio wengi tunaendelea kumkataa Yesu Kristo, kama neno la Mungu linavyosema hapa kwamba amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Mpendo, haya ni maneno ya Mungu, na tumeona katika dunia ya leo watu wengi wanaendelea kujifariji, oh, Mungu anatupenda, Mungu ni pendo, lakini wewe unaishi maisha ya dhambi. Wewe mpendwa unamkataa Yesu Kristo. Sasa nataka nikwambie katika siku ya leo kwamba hakuna upendo wa Mungu kwako kama unamkataa Yesu Kristo. Ni kweli Mungu anampenda kila kiumbe, Mungu anampenda kila binadamu, lakini sasa kumbe ule upendo lazima ukubali, lazima ukubali ule upendo upo kwa sababu amtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaja akatufia, akafufuka siku ya tatu. Sasa usipomkubali Yesu Kristo inamaanisha kwamba tayari umeshaukataa upendo wa Mungu, japo upendo wa Mungu uko pale, lakini kwako umeshaukataa mpendwa. Kwa hiyo tujue tumkatae shetani, tumkimbie shetani na tumpokee Yesu Kristo na tumpokee upendo wa Mungu, na ni katika kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, ubarikiwe katika maneno haya, na niamini kwamba utamkataa shetani na utampokea Yesu Kristo ili kwamba upendo wa Mungu ukamilike ndani ya maisha yako. Ubarikiwe mpendwa kusikia maneno haya, ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.